Wimbo wameukataa, wamesema wimbo una ukakasi, unahitaji kufanya marekebisho. Tuseme mimi nishashoot video nini kila kitu, nikisikiliza na nikiangalia kitu ambacho nataka nikirekebishe nikitoe, ndio content ya wimbo. Yani ni kwamba hauwezi kuwa wimbo tena, labda itakuwa ni gospel tena, umenielewa? Nikasema okay, kwa mimi najua nimeshaingia gharama za kushuti, nimejipanga na target zangu na nafanya kwa nia nzuri. Ni wimbo ambao ni mzuri na wahamasisha wakina mama kwamba wanaweza kufanya kitu, wanaweza kuongoza familia. Hata kama mimi ni mmoja kati ya watoto ambao wamelelewa na mama tu. Babangu alifariki muda mrefu sana, so mamangu ameweza kunilea, amenisomesha mpaka leo nimekuwa na niko hapa.
So sorry.
Naweza tena kumlea mamangu, na mamangu bado amenisukuma jahazi ya kutuweka sawa tunapokosea, kutunyoosha. Ndio kikubwa zaidi ninachokizungumza kwenye wimbo. So sikutegemea kwamba labda ni wimbo ambao utakuja kuonekana ni tatizo au nini. So nishashoot, nishapanga kila kitu. Baadaye likaja jibu hilo, nimeshindwa kuelewa, nikasema siwezi kubadilisha chochote, bora niachane nao, japokuwa inauma, ni hasara kubwa, unawaza tunaenda wapi hii sanaa, watu wanataka tufanye nini, hawa hawataki tuimbe. Huu ni wimbo ambao mimi nilishafanya muda mrefu kama ambavyo nimesema. Jana nilizungumza kwamba kuna watu wamepandisha wimbo YouTube, lakini tuna fight kuutoa kwa sababu sio official, sio mimi ambaye nimetoa huo wimbo. Tuna fight kuutoa kwa sababu channel ambayo imepandisha pia hatujui ni nani amepandisha. Mmoja kati ya watu wangu wamesafiri, tumpate kwenye simu, tunajaribu kuwasiliana naye kujua kama ni yeye ambaye amepandisha huo wimbo au la, kwa sababu tumpate kwenye simu, na plani yetu ilikuwa ni kutoa wimbo jana Jumatatu. Juu ya hilo nadhani tunalifanyia kazi. Kama nilivyosema, mimi siwezi kurekebisha chochote na ni wimbo ambao nimeachana nao, sitaki kudeal nao tena, but I wish mama atakuja kusikia na ataona kabisa watu kiasi gani labda wanakurupuka. Walio karibu na mama wamwambie tunampenda kuliko mtu yoyote ambaye anampenda, namjali. Nina kitu kwa ajili yake, lakini watu hawataki kusikia.